Ibadallah, kuna watu ambao hawana hofu ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala baada ya kumwamrisha Nabiullah Ibrahim na Ismail kujenga Al-Kaaba Sharif, kisha akamwambia waadhinie watu waje kutoka katika sehemu mbalimbali, wengine wanatembea kwa miguu, wengine katika wanyama wao. Tena yaatina min kulli fajjin amiq, watafika katika kutoka sehemu mbalimbali, wanakwenda kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Lakini bila asaf kuna watu ambao wasioielewa dini ya Allah tabaraka wa taala, wasioelewa nafasi ya Al-Kaaba Baitullahi al-Haram, ndio unawakuta watu wanaleta paka sanaa katika Al-Kaaba Sharif. Wapo wasanii ambao wanakwenda kule mamlaka, hususan katika ibada ya umra, kisha unakuta mtu ameing'ang'ania ile Kaaba na kusema maneno ambayo yasiyoeleweka. Subhanallah. Nabii alayhi salatu wassalam anatufu katika Al-Kaaba, anaihutubia ma a'dhamak wa ma a'dhama hurmatak ma atyabak wa ma atyaba rihak, utukufu ulioje wewe Kaaba uliokuwa nayo. Ni nani aliyesema sunna ni kuiegemea au kuikumbatia Al-Kaaba? Watu wengi ndugu zangu hawajui dini ya Allah tabaraka wa taala. Kaaba yote ile, sehemu ambazo ni sunna kugusa ni mbili tu, Hajarul Aswad na Rukn al-Yaman, bas ndiyo alivyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena ukipata fursa, na kama hujapata fursa, wewe unaashiria tu tena kwa mkono wa kulia katika Hajarul Aswad, na ukikosa fursa katika Rukn al-Yamani, hata kuashiria hauashirii. Bali hayo ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo Mtume katika Hijjatul Wadaa akasema, litaakhudhu anni manasikakum, mkitaka ibada ya hija au ya umra, basi chukueni kutoka kwangu. Watu wajiepushe na khurafati, na watu waambiwe kwamba usanii wauache huku huku, akienda kule anatakikana awe na adabu. Watahir baiti litaifin walqaimin warukai sujud. Allah anasema kumwambia Nabiullah Ibrahim na aisafishe nyumba ya Al-Kaaba kwa wale ambao wenye kuitufu na wale ambao waliopo pale katika kufanya ibada na wale ambao wenye kurukuu na kusujudu. Yaqulu Allah wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allah tabaraka wa taala alivyomwambia Nabiullah Ibrahim anyanyue ile misingi ya Al-Kaaba pamoja na mwanaye Ismail, kisha anasema Nabiullah Ibrahim anamuomba Allah, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Kaaba ni kitu sharif, ndiyo kibla ya Waislamu. Haifai mtu kupeleka sanaa kule, haifai mtu kupeleka usanii. Na wale ambao wanawasimamia watu kama hawa lazima wawaambie dini ya Allah haifai kuchezewa. Mtume anasema Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha maashi, akimwomba Allah amtengenezee dini yake. Mtume anaanza katika dini. Dini ni jambo kubwa, dini halitaki sanaa, dini inataka mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فنسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة، اللهم ارحم موتاهم، اللهم اشف مرضاهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.